Penati ya kwanza katika mtindo wa penati 5-5 tangu michuano hii imeanza tarehe 1. Penati 5-5 ndo zinaanza kupigwa sasa hivi. Zana Kulibali amekosa, nawe umeshuhudia. Penati ya kwanza Simba wanakosa, kwenda kupiga Ali Juma Maarifa Mabata. Maarifa yale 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 yale, na yeye anakosa. Wote mabeki wa kulia wote wamekosa. Naam, sasa ni beki wa kati, kapteni wa mchezo wa leo, mwenye bahati na kombe.
Penalti ya pili ya Simba inakwenda kupigwa na Yusufu Mlipili, anavaa jezi namba 5.
Simba amekaa miaka kama 4 hivi bila kombe, kasajiliwa yeye. Simba amebeba kombe bwana. Na sasa wanalitetea. Mlipili anapotagia njiwa kwa juu pale, anaiweka kwenye nyavu. Simba akipata penati moja, ikiwa ni penati ya pili kupigwa kwa upande wao. Yusuf Mlipili captain. Na sasa ni beki wa kushoto Muharami Isa Maundu. Selo kweli. Muharami Isa anaicheza golikipa Ali Salim anauondosha mpira ule. Penati ya pili wanakosa Malindi. Hii sasa inakuwa kama tabia ya kurithi hivi. Haya, anakwenda kupiga Mo Muhammad Ibrahim. Penati nyingine hizi za kutesana mbavu, hizi za kuvunjana mbavu hizi. Kipa ameenda kule na yeye kapiga kule kule na bado mpira umepita. Penati ya pili wanapata Simba. Penati ya pili wanapata Simba. Kule kule goalkeeper alipokwenda.
Abdul Samad Kasim Alfuti anakwenda kupiga penalti kwa upande wa Malindi.
Lakini kuukuta ndio sungura na mkungu wa ndizi. Naam. Penati ya tatu anakwenda kupiga Malindi, Abdul Swamad Kasim Ali Guti. Kupata nyayo za waliomtangulia miaka mingi kabla hajazaliwa yeye. Abdul Swamad amelipa ile ya Mo. Vile vile kajitahidi kijana kuruka Ali Salim, lakini imekuwa ngumu kwake. Sasa wanakwenda kupiga. Abdul Swamad alipiga kwa shuti lile. Penati ya nne anakwenda kupiga Simba. Asante Kwasi akiipata Malindi kwenye hali ngumu. Kwasi pale pale alipotoka golikipa. Pale pale alipotoka golikipa. Anaambia anatumia akili, tulieni wala msiwe na wasiwasi. Na anamwambia bwana mdogo, na wewe pia tumia akili wala usiwe na wasiwasi. Pale pale kipa alipotoka. Penalty unaweza kanywa nazo gahawa ile. Penalty ya Kwasi unakunywa nao kahawa kabisa, yani inakuwa badala ya kashata.
Cholo Ali Maundu anakwenda kupiga penalti kwa upande wa Malindi.
Adeyumu ule piga penalty ni Cholo Ali, Ali Cholo namba 9. Ndio. Na Simba wanakwenda fainali. Simba wanakwenda fainali. Simba wanakwenda fainali. Simba wanakwenda fainali kwenda kukutana na Azam FC. Ndani ya miaka miwili hapo wanakutana. Himid Mao aliamua kwenye fainali ya msimu ule. Sasa wanakutana tena, lakini wakati huu watakutana kule Gombani Pemba.
Fainali ya Kombe la Jumapili ya tarehe 13 saa 9 kule Gombani kisiwani Pemba itamkutanisha timu ya Azam dhidi ya Simba.
Timu kutoka Tanzania bara zote mbili zikiingia fainali, Azam wakitangulia, Simba wakifuatia kwa mikwaju ya penati 3-1.
Kati ya penati 4 walizopiga Simba wamepata 3. Kijana Ali Cholo penati yake ikiotambawa, lakini ndo hivyo imekuwa imekwisha kutukia. Alikwenda kutaka kupiga penati akaipaiza juu kweli kweli. Itazama nayo ile shughuli, na kwa kasi aliyopiga ule mpira, basi ndio ile kwenye mitandao naambia hiyo mpaka Kisauni kule chini ya airport. Lakini ndio hivyo, Simba wanakwenda fainali kwenda kukutana na Azam FC. Kwa matokeo haya Simba wanaweka rekodi ya kucheza mechi tatu siku tatu mfululizo, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Kumbuka Simba wanacheza kesho na JS Saoura ya Algeria, alafu Jumapili fainali ya Mapinduzi wanacheza Simba, na leo wamecheza nusu fainali. Siku tatu mfululizo Simba wanacheza. Rekodi ya aina yake hii iandike pahala kwenye notebook, usisahau. Na Azam na Simba wanakutana. Simba goli 3, Malindi goli 1. Patrick Nyembera